Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Bwana. Amen. Asante Bwana. Asante.
Oh Yesu.
Ababa.
Unastahili Baba.
Amen.
Tembea Masia. Tembea Masia. Tembea Masia.
Mama anatafuta nini?
Oh Yesu. Oh Yesu.
Simu yako.
Oh Yesu. Oh Yesu. Hallelujah.
Chupa ya maji.
Hallelujah.
Unahitaji
Oh Yesu.
nyingine hii. Begi yako. Hii hapa, weka tu hapo mbele. Wengine ni hao ambao wanafunguliwa. Yuko
Bali
Asante Bwana. Wacha Bwana wafungue mwanangu. Wacha mfunguliwe nyote. Kila roho isiyokuwa yako. Kila roho ya mapigo. Namaliza kila mwinuko wote uliokuangukia. Bwana kufungue, Bwana kupiganie maisha yako, mtoto wako. In the name of Jesus. Wacha Mungu akutie nguvu. Wacha Bwana asimame na wewe. Wacha Bwana asimame na wewe. Wacha Bwana akutie nguvu. Wacha akutie nguvu. Wacha nguvu. Rega oseko. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wasimame na wewe, wakuongoze. Kila roho ya pingamizi, kila roho inayozuia mapato yako, kila roho inayozuia upate amani, itoke mbele yako, ikatoke toke katika jina la Yesu, ikatoke. Mungu akuongoze, Mungu akuinue, Mungu abonge. Natuma roho ya uponyaji mahali ulipo.
Kila maagano.
Kila roho inayotatiza chochote chochote juu ya maisha yako, kila roho inayokuletea makwazo yako, ikatue nguvu ya kunyonga kila roho, ukanyonge kila roho, yakufe maroho yote ya giza katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwafungua na kuwaweka huru. Kila aliyerogwa, aliyesetwa yuko huru katika jina la Yesu. Amen. Tapika yote, tapika kila uchawi, kila maroho ya kukataliwa, mapepo, maagano, majine yatoke yakiwa yamezamishwa kwa tumbo. Uliota ndoto ukiwa unalishwa kitu, kumbe ni maroho unalishwa. Yote yaondoke. Bwana mkono wake unapenya kila mahali, unakamua mishipa yote ambayo imehusishwa na uchawi. Chochote ulichomezeshwa kwa nguvu za giza, wewe king'olewe, king'olewe, kiondoke katika mwili wako, inayosababisha uchovu mwilini, tumbo kuuma na mwili kuuma na kichwa kuuma, moyo wako kuvutwa na kukosa amani, roho yako kwenda mbio na moyo wako kuwa na wasiwasi, kila unapotajwa kwa mizimu na machawi yote, uchawi wa mwili ukachomwe, iishe yote, isibaki hata moja, isibaki hata kidogo, isibaki, isibaki, isibaki. Waliokumeza walimeza safari yako, walimeza kila kitu chako. Iondoke. Toa hiyo iliyobaki, toa, imebaki, imebaki hapo ndani. Maliza hiyo, maliza hiyo iliyobaki, maliza kabisa, maliza, maliza. Nimesema hiyo nyoka lazima kutapika. Asante Bwana. Baba, ninawaombea wanao uliowakusanya mahali pamoja ili wawashughulikie, ili uwaponye, ili uwaokoe, ili uwafungue wao na jamii zao, wao na imani zao, wao na maisha yao, wao na mahitaji yao. Ninawaombea utukufu wako uwajie Bwana, ushughulike juu ya maisha yao. Njia Baba zikafunguke, njia za fedha, uzima, afya, wao pamoja na jamii zao. Mahala popote panapokukosesha amani, anapofikiria jawabu lolote lililo zuri juu ya maisha yake, Baba uwaze na yeye na ukalijibu ukalitende, ili jina lako likazidi kuhimidiwa. Asante Baba, maana hakuna laana wala maagano wala uchawi. Baba, ni wewe utaenda kuwatawala na kuwabariki maishani mwao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini. Temu zetu zinaenda, tunafaa saa 7:30 tuwe tushamaliza ibada leo, ili wa kwenda ng'ombeni aende ng'ombeni, na kwenda nyumbani aende nyumbani, na kwenda kazini bado anaweza anaenda kazini. Amen. Nami ninasema hivi ya kwamba baada ya kipindi kizuri cha sifa, baada ya kipindi kizuri cha maombi, wacha sasa tufuate sadaka zetu ili maombi yetu yakajibiwe. Andaa sadaka yako, andaa dhabihu yako, maombi yetu yakajibiwe, maombi yetu yajibiwe.
Maombi yetu yajibiwe kwa kumtolea Bwana dhabihu zilizo kamili, fungu lako la kumi, shukurani yako, dhabihu yako na sadaka yako. Bwana, tazama ule mfuko unaotoa, tazama ile fedha mahali imetoka, tazama ule moyo unaotoa. Ni nini umekosa? Ni nini unahitaji? Ni nini unalilia? Na ni vita ngapi? Ni kipindi chako cha matoleo. Wanao wanajiandaa kukutolea sadaka zao. Kazi ya maisha yakamerudi nyuma. Anaomba Baba, baada ya kukuchezea, baada ya kukuomba, anakutolea sasa sadaka, ambacho sasa ni maombi haya ya matoleo, ili njia zikafunguke na maombi yakajibiwe, ili Bwana ukaone roho zetu kwamba tunakupenda. Ndio maana Baba, inapofika wakati wa sadaka, hatuwezi kukunyima sadaka zetu, na hatutaki kukuibia wewe, maana unaona yaliyo yote ya siri. Ninapokuibia wewe ni sawasawa na kujiibia maisha yangu mwenyewe, ni sawasawa na kufunga kesho yangu. Hiki ulichonipa si kwa nguvu zangu, huenda kama umenijaribu nacho ili unitazame. Huenda kama umenijaribu Baba, kama Ibrahimu ulipomjaribu ulipompatia mtoto, nami nakutolea sawa sawa na ulichonibariki. Kuna mwingine hana, lakini anaomba Mungu apate, anaomba apate. Mupe, maana ni yeye ni mwanao, amepatikana katika hekalu hili na imefika kipindi cha sadaka, anatamani akutolee zaidi na zaidi, lakini mikono imefungwa, anaomba kwake. Kuna mwingine hata kile anachotoa haridhiki, kwa sababu anaona anamtolea Mungu kidogo. Mungu mzidishie, naye akuzidishie. Bwana, tunakupenda sana. Inapofika kipindi cha matoleo Bwana, kuna wengine wana raha sana, maana wanajua imefika ile wakati wa kwenda kumtolea Mungu wangu na mimi kujibiwa ombi langu. Nitatoa kwa Bwana, hakuna kitakachonizuia, wala sauti ya shetani sitaisikiliza. Maana Ibrahimu hakusikiliza sauti ya shetani, Isaka hakusikiliza sauti ya shetani, Yakobo hakusikiliza sauti ya shetani, Musa hakusikiliza sauti ya shetani, Eliya hakusikiliza sauti ya shetani, Yusufu hakusikiliza sauti ya shetani. Jamani, Danieli hakusikiliza sauti ya shetani. Oh, la, la, la. Isaia hakusikiliza sauti ya shetani. Yeremia hakusikiliza sauti ya shetani. Mungu Baba, kuna watu unapofika kipindi wa sadaka, shetani anakuzuia. Kiko sawa katika anga yako, na hapo ndipo alipokutegea. Leo utawashinda, maana umewagundua. Roho amekushukia ananena na wewe. Roho amekushukia ananena na wewe. Unataka kazi yako iko wapi? Umeomba vitu vingi sana ili vijibiwe. Usisikilize sauti ya shetani, sikiliza sauti ya Mungu.
Sikiliza sauti ya Bwana. Unasikia sauti gani ya Mungu? Ni voice gani unaisikia? Juu ya dhabihu yako unasikia nini? Maana wazi kabisa nasikia sauti ya Mungu ikinena juu yako, na unaisikia. Unanenewa nini juu ya dhabihu yako? Hivi unaamini unapotoa unabarikiwa? Hivi unaamini unapotoa unafunguliwa? Hivi unaamini kwamba kitu ambacho unakiombea leo kinaenda kufunguka? Usizoee kutoa tu, leo nataka uamini na utoe sadaka iliyo kamili. Kamilisha ukakamilishiwa maombi yako. Kamilisha ukajibiwe katika jina la Yesu. Naomba na wewe juu ya hiyo dhabihu yako. Naomba na wewe juu ya hiyo sadaka yako. Naomba na wewe iko ulichoshikilia, na hilo wazo lako, na hiyo matamanio yako, na hiyo maono yako, na hayo maombi yako. Weka imani, weka imani, muone Yesu mbele yako, muone Yesu mbele yako, muone Yesu mbele yako. Weka imani ya kwamba Bwana anakupa wewe. Weka imani ya kwamba Bwana nakupatia wewe. Weka imani, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani. Tafadhali naomba mtu yote asikusumbue. Weka imani, ni muhimu sana. Hata huyo mtoto wako anayekusumbua saa hii ndio unamwombea yeye. Weka imani. Nataka uweke imani leo, ujue faida ya kumtolea Bwana. Weka hiyo imani, msongeze Yesu karibu. Ni wewe na yeye sasa, kile unachomtolea nataka ukajibiwe ombi lako, wazo lako, maono yako. Naomba uweke imani, naomba uweke kwa dakika 2, hata kama hautamuki, lakini kuna lile wazo unaliwaza kupitia hiyo sadaka yako katika jina la Yesu. Ujibiwe leo. Hapo unapoona kuna ugumu, ujibiwe leo. Wanaoshindana na maisha yako leo hazitanena, yako itanena. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Chochote unachokitolea ni mwanao, ni maisha yako, ni kazi yako, ni ndoa yako, uchumba wako, kesho yako, safari yako, chochote, mume wako, mke wako, familia yako, kusanya wote unaowatolea, waweke pamoja kwa hiyo sadaka. Kusanya vyote unavyovitolea, viweke katika hiyo sadaka. Mwambie Mungu, nijibu leo, Napotoa hii sadaka yangu, nimekusanya jamii yangu, nimekusanya maisha yangu pamoja na mimi mwenyewe. Kuna vita, watu wanakuwazia mabaya, haijalishi. Wewe chukua hoja ya moyo wako ipeleke kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba atamkemea yule alaye, atakemewa anayekupiga vita, atakemewa anayekunyemelea, atakemewa. In the mighty name of Jesus. Umetamani kufunguliwa, umetamani kuinuliwa, umetamani heshima. Amini kwa kule unakoenda kumtolea Mungu wako. Naleta hoja zangu mbele zako Bwana. Tazama, kuna mtu alikuwa anapata shida na magonjwa, peleka hayo. Umekosa afya, umekosa amani, ndoa yako ina msukosuko. Mwanangu, leo peleka, nataka ujibiwe, upate amani from now. Kama kuna mtu alihusika kupeleka dhabihu yoyote kwa mganga, wewe kusanya vyako, nenda navyo madhabahuni. Masomo yako, watoto wako, wewe mwenyewe, mzee, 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 jibiwa. Mama, mama, jibiwa. Kijana, oh, ya baba bushi, kijana, jibiwa. Mtoto, ujibiwe sasa na hata kesho yako. Narudia, mzee, mzee, najua nakuombea sana, nakuombea sana, hautakufa haraka, maisha yako yatafunguka, kitu chako kitakuwa sawa. Mama, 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 usikate tamaa, usikose amani, amini Bwana. Kijana, kijana, nakuombea, lazima utajibiwa. Vyako ni vyako, haviwezi kwenda kwa mwingine. Mungu anakuandalia maisha mema. Masomo yako mtoto utaperform vizuri, wazazi watafurahi. Bwana ukajibu hii sadaka, jibu hili fungu la kumi, jibu hii dhabihu. Bwana kaijibu tofauti na zingine zote nilizotoa. Leo nijibu, nijibu zaidi, nijibu zaidi. Hiki ndicho niliko nacho, hiki ndicho nilichopata. Kipokee Mungu, kipokee unishughulikie, kipokee unisaidie, kipokee na unikomboe, kipokee na unipiganie. Nataka washangae maadui, wajue kuna Mungu, wajue kuna Mungu mbinguni, wajue kuna Mungu anaishi, wajue kuna Mungu. Nataka wajue kuna Mungu ninayemtolea dhabihu zangu, ninayemtolea dhabihu yangu. Nataka wajue kuna Mungu ninayemtolea sadaka yangu. Kuna madhabahu natoa, nataka Mungu ukanene, nataka unene, nataka unipiganie, nataka nikuone Mungu ninayemtolea. Mungu, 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 asante Baba, unaipokea inapoinuka na kuileta madhabahuni. Baba, ninajua utaipokea. Asante. Katika jina la Yesu Kristo, sote tumekubaliana na kuomba kwa pamoja na kuamini. Amen.
Basi ni wakati wako.
Mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako wewe Bwana, wa Bwana niko Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, niko mbele zako Bwana, nalia, nahitaji neema yako wewe Bwana, wa Bwana, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako Bwana, Bwana, wewe ni wewe Bwana, ni wewe Baba, wewe Mungu wangu ni wewe, wewe Baba, kuna wa kufanana na Baba, kuna Mungu mwingine kama wewe, dunia yote hakuna kama wewe. Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Mtetezi wangu, hakuna kama wewe. Mwanzo na mwisho duniani kote, Baba mwenye nguvu ni wewe peke yako. Wewe unaweza, wewe, wewe, wewe unaweza. Bwana, Baba, Bwana Yesu unaweza. Wewe unaweza. Ijulikane kwamba Mungu waweza, ijulikane kwamba Mungu waweza Baba. Anaweza Baba duniani kote, na ijulikane Bwana wa mabwana Yesu. Ya. Ah, Baba. Ah, Baba. Wewe ni mwema, hauwezi. Nataka leo nikuweze Mungu kwa vita vyangu, kwa adui zangu, ijulikane kwamba upo, anaweza, ijulikane kwamba upo Baba, wauweza Baba, haleluya. Anaweza Tujulikane kwa sadaka zetu. Baba, tunazibariki na tunaziinua mbele zako. Baba, umeziona na umeona matarajio yetu, umeona mahitaji yetu, umeona mawazo yetu, umesikia maombi yetu. Tunangoja ujibu leo Baba, ushughulike, tuanze kuona ishara za miujiza, kwa maana Bwana tunajua tunapokutolea kuna muujiza. Pokea sifa na utukufu kwa jina lako tumeomba Yesu, na hata kuamini.